Serikali imetakiwa kubadili namna ya kuwakabili majambazi ambao wamekuwa wakiwahangaisha wenyeji wa maeneo yaliyoko kaskazini mwa bonde la Ufa. Na baadhi ya wazee na wataalamu wanaitaka serikali kukumbatia mazungumzo na kuwajumuisha wazee na viongozi wa dini katika operesheni ambayo imekuwa ikiendelea eneo hilo. Haya yakijiri, waziri wa usalama wa ndani Kindiki Kithure amesema maafisa wa usalama hawataondoka eneo hilo hata baada ya operesheni hiyo kukamilika. Tumpate sasa mwanahabari wetu Rose Boy na maelezo zaidi.
Operesheni iliyopangwa ya usalama dhidi ya majambazi katika kaunti sita za kaskazini mwa bonde la Ufa sasa inakaribia kufikisha miezi miwili tangu ianzishwe. Operesheni hii ilianza Februari tarehe 17 kwa jumuisha maafisa wa polisi pamoja na wale wa KDF, ingawa ilionekana kuwa operesheni ambayo ingewanusuru wenyeji, mashambulizi kutoka kwa wezi wa mifugo yameongezeka, watu wakiuliwa, wengine wakijeruhiwa na mifugo kuibwa. Sasa baadhi ya viongozi kutoka maeneo hayo wanadai kuwa operesheni hiyo ya usalama haijazaa matunda yoyote.
Moi alijaribu 84, mambo ya operations hakufaulu, sijui 98, sijui nini. Hii mambo ya operation hakuna, na mtu aweza
Maoni yao yameungwa mkono na viongozi kutoka kaunti za Baringo na Elgeyo Marakwet ambao wanataka isitishwe.
There are no military officers manning that Kerio Valley. As we speak, the bandits are still running amok. They are still killing our people. They are stealing cows. They have actually taken over.
Wanatoa mawaidha kwa serikali wakitaka ibadilishe jinsi ya kuwakabili wavamizi hao ili kutokomeza ujambazi eneo hilo.
ungeenda hata kutafuta notes ya Museveni alifanya namna gani? Museveni alitoa bunduki na akapatia watu programs za resilience. Sasa serikali hii yetu hata hawana program. Wanasema tu tunatoa bunduki, alafu mwenye alikuwa na hiyo bunduki anafanya nini? Nani anachunga mali yake?
Lakini kulingana na wataalam, serikali lazima ihusishe jamii za eneo hilo katika kuwakabili majambazi wenye silaha ambao wamehangaisha wenyeji kwa miaka na mikaka.
The scale of milestones have not been that significant as the citizens and other stakeholders would expect. Politicians are actually top on their voices to say that the operation should stop. And yet, as you analyze, politicians are part and parcel of the problem that we have in the North Rift, funding, mobilizing these bandits.
Kabla ya operesheni hiyo kuanzishwa, inaaminika watu 100 na pamoja maafisa 16 wa polisi walikuwa wameuawa katika kipindi cha miezi 6 pekee, hali iliyolazimu serikali kuwatuma maafisa spesheli kupambana na majambazi hao sugu.
You cannot have community dialogues or political discussions when small arms and light weapons are all over the region. And it beats the whole purpose of government deploying these state security resources.
Waziri Kindiki anasema operesheni ya sasa itazaa matunda na baada ya matunda hayo maafisa wa usalama hawataondoka eneo hilo. Rose Wangui, NTV.